Sisemi haya kujionyesha kwa mtu yeyote kwa sababu haina haja au haina maana yoyote. Nasema hapa kwa kutia wivu na wewe kwamba kama raia wa Tanzania unajua ukweli kila kinachoendelea kwenye nchi hii, cha haki na cha hila, unajua, si ndio? So kwa sababu unajua kuna watu ambao Mungu amewapanda kwenye kila taifa kwa ajili ya kuzungumzia mambo fulani fulani, si ndio? Na hiyo kufundisha hapa kwamba kazi ya nabii kubwa sio kudili na mtu mmoja mmoja. Kazi ya nabii ni kutoa ujumbe aidha kwa taifa, kwenye kikundi cha watu au kwa mtu, lakini sio issue ndogo ndogo kwamba nabii naomba uniombee, nabii naomba. Mungu anakupa nini cha kusema unasema, si ndio? Si ndio? So mimi kama nabii nikiona kuna vitu haviendi vizuri kwenye nchi yangu, na jukumu la kwenda mbele za Mungu kuuliza, Mungu unasema nini juu ya kinachoendelea? Kuna wakati mwingine naona kama tumefika mwisho, maumivu ni makali, unaona kuna vitu haviendi, alafu kuna giza liko hapo mbele watu hawaoni. So unajaribu kwenda mbele za Mungu kumuuliza Mungu, haya mambo yanaenda hivi mpaka lini? Na usiponisemesha na kwama nitaongea nini kama nabii wako? Kwa watu wanataka kusikia unasema nini. So kwa sababu Mungu amesema kwenye Amos kwamba hafanyi jambo lolote mpaka amewafunulia watumishi wake siri zake, hasa manabii. So ni jukumu langu kwenda kuuliza, jukumu langu mimi, si ndio? So kama ambavyo kuna usalama wa taifa, wanatakiwa wahakikishe nchi inakuwa safi, inakuwa salama, ni kazi yao. Na mimi katika ulimwengu wa roho nina jukumu la kuangalia rohoni nini shida, nini cha kufanya, nini kipo mbele, nianze kutuma salamu, jamani zuieni haya. Ndio kazi ya nabii. So moja ya majukumu yangu mimi ni kuhakikisha nchi yangu inakuwa salama, na kama kuna mambo yanatokea ni kualert mapema ili wajizuilie na hayo yanayoendelea, si ndio? Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, mambo yanaendelea kama kawaida na sisi hatuna shida nayo yanayoendelea. Yule ambaye Mungu anataka awe atakuwa, hamna shida. Yule ambaye ataingia kwa hila, anataka kuingia kwa hila, sio shida, ataingia, sio shida. Lakini mimi nataka nikwambie, wakati namuomba Mungu juu ya mwaka huu wa uchaguzi, hasa kipindi hiki ambacho kuna watu najua kabisa wanaonewa, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, wamekandamizwa kwa sababu watu wanaotumia silaha na kila kitu. Mungu akawa ananifundisha vitu vingi sana. Kuna muda Mungu alinifundisha kitu mpaka kaogopa, akaniambia laiti kama watu wangu wangekuwa na ufahamu mkubwa wa namna ambavyo mimi nafanya kazi na watu, wasingekuwa watu kulalamika, wangekuja sirini kuongea na mimi. So mimi napeleka hoja mbele za Mungu. Mungu ananiambia si kwamba sioni au si kwamba sisikii, lakini mmekuwa wachache mno mnaokuja kwangu niomba. Wengine wote wameshakuja kulalamika peke yao. So kila mtu anatupia lawama tu viongozi, anatupia lawama serikali, anatupia lawama, hata kama tuwalaumu mpaka kesho, kwa sababu ndani mwao hawana hofu ya Mungu, wataendelea kufanya. Do you think mtu mwenye hila ataacha kufanya hila kwa sababu anaandika mtandaoni? Hawezi kuacha kufanya hila. Mtu anayetaka nafasi yake na anataka kuilinda kwa hila, wewe kwa kuandika mtandaoni nadhani ataacha? Hata waandike madudu yake haisaidii, ila kuna ambaye anaamua kwa haki, na huyo akiamua kuamua, hata kama umejificha chumbani kule kule uliko, anakuja anaongea na wewe peke yako, si ndio? So katika watu ambao Mungu amenipa mzigo sana kuwabeba kipindi hiki ni Tundu Lisu. Mimi sio Chadema, mimi sio CCM, sijawahi kuwa na chama chochote, sina kadi ya chama chochote, sina historia inayoonyesha kwamba mimi nishawahi kuwa mwanachama wa huku, sijawahi. Lakini katika jukumu ambalo Mungu amenipa ni Tundu Lisu. Na mtashangaa kwamba tumeanza kubeba Tundu Lisu miaka mingi. Imagine kuanzia 2017 tunabeba Tundu Lisu kwenye maombi. Hapa ni pashahidi hapa, kina mama mchungaji na baba mchungaji wanakumbuka hapa. 2000 na ngapi? Na 17. Mungu alitupa jukumu la kumbeba Tundu Lisu kwenye maombi, tunamuombea, tunamuombea. Kabla ya risasi Mungu alisema na mimi tukamuombea. Baada ya risasi tukamuombea, kuna kipindi tukaacha. Kwa hiyo Mungu amenipa jukumu la kumuombea hapa katikati kwa vya kutosha. Can you imagine? Juzi akanipa agizo nisafiri. Nimetoka Bangala mpaka Singida. Can you imagine? Nikaenda Singida kule nikafanya maombi kwa ajili yake tu. Kwenda kuambia na kushirikisha kwamba mambo ya rohoni hayafanywi mitandaoni. Yanafanywa kwa roho, yani unafanya kwa roho. Sio lazima nimtukane Mama Samia au kiongozi fulani ili ajue kama nimechukia. No, mimi nikikaa rohoni huku nikiomba. Kuna watu kazi yao ni kusema, au ni wanasiasa, acha waseme. Wewe ni Mkristo, si ndio? Wewe ni mwanasiasa? Wewe ni nani? Mkristo. Kama ni mwanasiasa ni huko nje, huku ndani wewe ni wa Mungu. Unalalamikiaga wapi? Wapi ambapo unalalamikia? So nikamuuliza Mungu, Mungu kuhusu huyu mtu huoni anayoendelea? Mungu, mbona kama Watanzania wamefika mwisho, wanataka utokee na utokei? Mbona ulioniambia hata mimi mwenyewe nikasema, na nyinyi mnakumbuka aliwaambia kwamba kabla mwezi wa 7 kuna kitu kitatendeka. Si niliwaambia hapa? Nikamwambia kuna kwenye ibara kuna kifungu nasema hivi na hivi na hivi atakifanya. Mbona Mungu umeniambia uongo kama Yeremia analalamika umenihadaa? Mungu akaniambia hapana, sijakwambia uongo mwanangu. Ila watu wamekaza mioyo yao, wamekuwa wakaidi kwenye mioyo yao. So tunafanyaje sasa? Mungu akaniambia niko karibu sana sana kuonyesha hasira yangu.
Imagine niko kwenye maombi, sina nachojua, nasikia andiko linaimba huko ndani. Watu hao kwenye akili zao hawana akili, yani kwenye fahamu zao hawana fahamu hata ya kukaa na kutafakari yanayokuja kwenye siku zao za mwisho. Yani wamefungwa akili kiasi kwamba hata ya kukaa na kutafakari yajayo hawana. Hawana. So mimi nikamchukua Tundu Lisu nikapeleka mbele za Mungu. Huyu hapa, huyu mtu. Ni mahaini kweli Mungu unajua, mimi sijui hizo sheria. Ni mahaini kweli wewe unajua. Ameonewa wewe unajua, lakini wewe haki yako inasemaje? Haki yako kama Mungu inasemaje? Wewe ndio muumba wa watu wote. So unajua ya sirini na unajua ya wazi. Unasemaje? Huu ni mwaka wa uchaguzi, amezuiwa kufanya chochote, yuko ndani, anatitiwa vibaya. Mungu, kauli yako ni ipi kwa huyu mtu? Mungu ameniambia ujumbe ambao niliandika. Kwa watu ambao wamepitia mitandaoni mmeona, naomba niwasomee kidogo alafu nitawaeleza kitu ambacho kinaenda kutokea. Baada ya maombi, hiki ndicho Mungu alichoniambia. Kwanza akanipa ujumbe wa kumtia moyo. Lakini cha ajabu Mungu alichoniambia, ameniambia hivi, viko vikao vitatu bado kumhusu, bado vikao vitatu. So hivi vikao vitatu simaanishi vile anavyoitwa mahakamani. No. Kuna sehemu vikao vinakaliwa vinavyopanga kumhusu yeye. Na kikao cha kwanza hakitakuwa na maamuzi. Kikao cha pili hakitakuwa na maamuzi. Kikao cha tatu hakitakuwa na maamuzi tena. So wakati wamekosa maamuzi kwenye kikao cha tatu, wameamua iwe itakavyokuwa, ndio Mungu anatokea na Mungu anaamua. Na hakuna atakayependa vile Mungu ataamua. Hakuna atakayependa. Na sio tu watawala, mpaka watu ambao sio watawala pia hawatapenda vile Mungu ataamua. Kwa nini? Walipewa jukumu la kusimama kwenye zamu zao kuomba, hawakuomba. So kuna maamuzi ni magumu. Mimi nililia machozi baada ya kuona kinachotokea. Kumbuka hii sentence nakuambia, haya maamuzi Mungu atakayoyafanya hayatachukiza tu watawala, hata watu ambao sio watawala wenyewe wataumia vile vile. Ujumbe wa faraja na matumaini kwa Mheshimiwa Tundu Lisu, Tundu Antipas Lissu. Najua siwezi kukufikia ulipo ana kwa ana, lakini naomba ujue kuwa maombi yangu yanaweza kukufikia popote ulipo. Katika maombi yangu niliongea na Mungu wako, Mungu wa haki na uaminifu, Mungu wa wateswao na waliopuuzwa na watu. Na wakati na kuombea, amenifunulia mambo ambayo yaliniumiza moyo, machozi yakanitoka, lakini pia akanipa tumaini kubwa juu ya hatima yako. Mungu ameniambia ataendelea kupitia machungu, misukosuko na hila za watesi, lakini asivunjike moyo. Kama akivumilia mpaka mwisho, ataona maadui zake wakizama shimoni, huku yeye akiinuliwa juu. Mpendwa Tundu Lisu, kitendo cha kusukuma mahakamani kimewaumiza Watanzania wengi, kimevuruga nafsi za wapenda haki na kimeacha doa la huzuni kwenye mioyo ya wengi. Lakini nakuandikia kukuambia bado hujamaliza, bado safari yako ina maana, na bado Mungu hajaacha kazi yake ndani yako. Usivunjike moyo. Mungu hupimwa. Mungu hapimwi na makelele ya walio na nguvu ya dola, wala kwa mapenzi ya wanadamu waliopewa mamlaka ya muda. Mungu hupimwa kwa uaminifu wake wa muda wote. Tanzania ni ya Mungu na karata zake anazichezesha kwa namna yake. Usihofu, maana si kila kinachoshangiliwa leo ni ushindi wa kesho. Zingatia neno, si kila kinachoshangiliwa leo ni ushindi wa kesho. Tuko pamoja? Najua unaumia sana kwa mengi, risasi haikutosha. Sasa dharau, misukosuko, misukumo na mateso ya hadharani. Lakini kumbuka Yosefu au Joseph au Yusufu. Yusufu alitupwa shimoni, lakini akaishia ikulu. Mordekai alivikwa mavazi ya kifalme na Haman aliyemtaka auawe. Ndivyo Mungu anavyo kuandalia kushangaza taifa hili. Haya ni baadhi ya maneno ambayo Mungu ameniambia nikufikishie. Namba moja, nitanyamazisha kila ulimi unaonena maovu juu yake. Nitanyanyua jina lake tena mbele ya mataifa. Nitamvika mavazi mapya, mavazi ya heshima. Maadui zake wengi hawataona mwisho wake, bali watashuhudia ushindi wake. Tundu Lisu, najua si kila mtu anaelewa mzigo wa kuwa mpigania haki, lakini Mungu anakuelewa. Wewe ni sauti uliyobeba kilio cha wengi, na kila kilio hicho kiko mbele za Mungu kama sadaka ya damu isiyo na hatia. Mungu ameniambia uendelee kusimama katika haki, uendelee kusema hata kama hawataki kusikia, maana ukimya wako unaweza kuwa usaliti kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo nakuombea nguvu mpya katika mwili na roho na nafsi, ulinzi wa kiungu usioonekana kwa macho ya kibinadamu, hekima isiyoshindwa na ujanja wa watesi, uvumilivu mkubwa katika mashambulizi yote. Tanzania itajua tu Ipo sauti iliyoitwa kwa wakati huu, na hiyo ni yako. Na mimi kama nabii wa taifa hili nathibitisha kuwa Mungu hajamalizana na wewe. Usiogope, usishuke moyo, usikate tamaa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na utang'aa kama nyota katika giza nene. Na kama ujumbe huu utasomwa mbele yako, ujue sio maneno ya mwanadamu, bali ni sauti ya Mungu ikisema na wewe. Isaya 54:17, hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Sema amen.